Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini, viongozi. Watu wa Starehe hamjambo? Ziwani hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione kwa mikono. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Ziwani, hapa Starehe kwa siku ya leo, na tumekuja hapa kutimiza ahadi yetu. Mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tuko na Wakenya karibu milioni 6 wanaishi katika mazingira ambayo sio mazuri. Wakenya wengi wanaishi katika ile inaitwa informal settlement, na mimi niliwaahidi ya kwamba mpango ambayo tulikuwa nayo 2017 ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga manyumba ili Wakenya waweze kuishi mahali pazuri, tutengeneze nafasi za ajira kwa vijana wetu, na vile vile tupanue biashara na uchumi kwa kuhakikisha ya kwamba economic activity inaendelea katika taifa letu la Kenya. Hiyo kazi ndio hii. Hii ni mradi wa saba na wa tisa leo, na mimi nataka niwahakikishie kazi itakuwa hii kila wiki ama kila baada ya wiki 2 tutakuwa tunazindua mradi mpya mpaka tufikie malengo yetu ya kuhakikisha kwamba nyumba 200,000 zinajengwa kila mwaka katika taifa letu la Kenya. Wacha nichukue nafasi hii tena kwa sababu ni kama nimefika hapa Ziwani kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi. Niwaambie watu wa Ziwani, asanteni sana kwa kura zenu. Niwaambie watu wa hapa Starehe tena, asanteni sana, na watu wa Nairobi kwa ujumla, asanteni sana kwa heshima yenu, kwa kura zenu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kwa sababu nyinyi mumetimiza sehemu yenu, mumetupatia nafasi ya uongozi, mimi nataka niwahakikishie na sisi tutaungana na hawa viongozi wote, ma MCA wetu, wabunge wetu, governors na masenators, tutaungana pamoja bila ya kujali chama na mirengo, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. I want to give that assurance to every leader in the country that is prepared to work for the people of Kenya, that we too are ready to work with all the leaders so that we can change our country. And our country will not be changed by empty rhetoric and unhealthy competition. It is going to be changed by leaders working together in a manner that benefits the people of the great Republic of Kenya. Na sisi zote tutaungana katika kazi hiyo ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Leo tumefika hapa kwa hii mradi. Mimi nataka nimshukuru ndugu yangu Shahbal na Gulf Capital kwa sababu ya kujitolea kama wawekezaji. Tumezoea mara nyingi kama Wakenya kwamba mwekezaji ama investor ni mtu mweupe, ni mtu kutoka ng'ambo, pengine ni mzungu. Lakini ni vizuri tuelewe ya kwamba an investor is a person who believes in his investment and believes in the opportunity that exists in our country. I want to thank you, my brother Shahbal, kwa kuamini taifa letu la Kenya na kuwekeza katika taifa letu la Kenya. Kuna watu wengine wakipata pesa kidogo wanakimbia Dubai kwenda kununua flat. Wengine wakipata pesa kidogo wanakimbia mahali ingine kwenda kuwekeza. Mimi nawashukuru Wakenya wengi ambao wamejumuika pamoja na sisi katika investment katika taifa letu la Kenya. Hapa nyumba zitajengwa 6,700. Mumesikia hapa kulikuwa na nyumba chache, 300 houses.
Na ilikuwa hii sehemu yote, lakini sasa tumekubaliana na wale ambao walitoka hapa, tukijenga hizi nyumba, wale watu walitoka hapa wakatupatia nafasi ya kujenga hizi nyumba watakuwa beneficiaries wa kwanza wa zile nyumba ambazo zitajengwa hapa. Tumekubaliana vile vile ya kwamba hizi nyumba zinajengwa hapa Ziwani ni nyumba za affordable housing. Hakuna nyumba hapa inajengewa mtu wa Lavington, hakuna nyumba hapa inajengewa mtu ya kutoka Muthaiga. Zile nyumba zinajengwa hapa ni za watu wa hapa Ziwani, ni watu wa hapa Starehe. Na ndio nimeagiza na contractor yuko hapa ya kwamba zile nyumba tutajenga hapa 40% lazima iwe katika kiwango ambayo mwananchi ambaye anafanya hapa Ziwani anaweza kugharimu ama anaweza kumudu kulipa rent ama kulipa mortgage. Tunaelewana jameni? So zile nyumba ambazo 2,000 tutajenga hapa ya social housing itakuwa ni nyumba karibu ya just under half a million, na mortgage ya hiyo nyumba itakuwa kati ya shilingi 3,000 na shilingi 4,000, na unalipa kwa miaka 20, nyumba inakuwa yako. Kwa hivyo nataka munisikize vizuri, watu wa Ziwani, tunaelewana? Nataka munisikize vizuri. Nimesema hivi, kwa zile nyumba zinajengwa hapa, hakuna nyumba ya mtu wa Lavington hapa. Hapa ni estate ya watu wa hapa, na bei itatoshana na mfuko ya watu wanaoishi hapa. Yule mama anafanya biashara hapa Kigomba, yule mama anauza mboga hapa chini, ataweza kulipa nyumba hapa mortgage ile tunajenga, atalipa shilingi 3,500 ama shilingi 4,000 kila mwezi, ambaye ni chini ya ile hata analipa rent mahali anaishi, lakini itakuwa mortgage. Baada ya miaka 15, 20, hiyo nyumba inakuwa ya mwananchi, mama mboga ama mtu ya bodaboda hapa Ziwani. Tumeelewana jameni? Jambo la tatu, tumesema vile vile ya kwamba hapa nyumba ambazo zinajengwa hapa, hakuna mtu atatoka kule sijui wapi ati akuje afanye kazi hapa.